Na ukiwa mfupi zaidi yangu wewe mlemavu. Hili ndio toleo la mwisho. Mimi sio mfupi, toleo la mwisho la Mungu kama albamu. Ile hela ya mafao aliyonipa niliila yote kwa nguvu. Nilitoa kwenye simu nikaila yote, nianze moja na Mungu. Amen.
Amen.
Nisianze moja na dini, nianze moja na Mungu. Yote nilila, nilitoa kwenye simu mpaka ikabaki 10,000. Muulize mke wangu yule pale, daktari wa wanadamu. Ukiniona mimi naumwa nimeshindwa kula, basi unajua nakufa. Nikimaliza kutapika nakula. Yule pale mke wangu anajua. Nikimaliza nakula tena. Amen. Jiite majina yote, anamuogopa mtu mwenye Yesu. Jiite treni, jiite kifaru, vaa kola, shetani haogopi hivyo. Amen. Shetani anaogopa mtu mwenye Yesu tu.
Yes.
Amina.
Amen.
Sasa leo mimi sio mhubiri. Leo tuna mtumishi wa Mungu, baba yetu, mlezi wetu, mpako wa mafuta wa Mungu. Tunamheshimu sana. Na moja ya utumwa uliopo Afrika ni kuamini vya mbali kuliko ni vya nyumbani. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ni moja ya utumwa mbaya sana tulionao sisi wa Afrika. Wazazi wetu hawa ndio wametangulia. Aliyetangulia ametangulia tu. Kumdharau kwako, kutomheshimu kwako, kutomtii kwako hakuondoi yeye kutangulia. Tuko pamoja?
Yo, yes.
Kwa hiyo sisi tunamheshimu, na huwa anashangaa mtu anaweza ka comment pale ananja bwana, yani anasema tu ananja bwana. Nakuomba sana wewe unayenifuatilia, tuondoe mazoea kwa watumishi wa Mungu. Mungu atatubariki. Mimi siwezi kumuita ananja, siwezi. Nitamuita mtumishi wa Mungu au baba. Hilo ndo neno mimi natumiaga, baba. Kwa sababu kaona mengi, kapitia mengi, kajifunza mengi. Sasa umaarufu ndio unaotuponza. Si IPM bwana. Yeye ni nani? Ana waumini wangapi kwanza? Kaja na gari gani? Ana nyumba gani? Tunashindwa kuangalia ule uwezo Mungu alioweka ndani yake na utumishi mwema katika taifa letu. Ndio maana akienda huko Ulaya huko watu wanampokea kama rais. Nabii si hana msemo kwao. Sema amina.
Amina.
Hata mimi nikitoka Tanzania hapo, nilienda Kenya hapo, Mpaka viongozi wa majeshi wamekuja kunipokea. Huku ndio hivyo tena. Tapeli yule, mwizi huyo, huyo huyo unazomewa. Sasa lazima tukubali, kwa sababu hata Yesu alituambia kwamba nabii hana msemo kwao. Na mimi nawaambiaga siku zote, hata waliomuua Yesu sio watu wa mbali, ni kanisa ndo lilimuua. Wale wale waliokuwa nao. Washika sabato wale, washika amri. Ndio maana akawaambia nilikuwa nanyi siku zote hekaluni. Kwa hiyo ni watu anawajua. Hekaluni, si unajua wanaokaa hekaluni?
Yes.
Ambia nilikuwa nanyi hekaluni siku zote, hamkunitia nguvuni, ila huu ni wakati wa Ibilisi. Kwa hiyo waliomchongea dili la kuuawa, michongo yote mpaka anauawa, ni watu waliokuwa karibu hekaluni. Wanaotuumiza ni watu wetu wa karibu, wale tunaowaamini, tunaowapa maisha yetu, tunaowapa mioyo yetu, wale tunaowapa access za kuwa karibu na sisi, ndio wanaotuumiza. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sisi kwetu kwa huduma ya Embassy of God for All Nation. Mimi Prophet IPM pamoja na Prophetess Lilian pamoja na uongozi wa kanisa na wote mlioko hapa, tunajisikia furaha na amani kuwapokea hawa kama wazazi katika huduma yetu. Na tunaamini pia Kupitia wao kukanyaga hapa, maisha yetu ya kimwili na ya kiroho yatabadilika pia.
Amen.
Kwa sababu tunaheshimu anointing. Tunaheshimu anointing ambayo Mungu ameiweka ndani yao. Unapoamua kumfanya mtu kuwa baba yako, usiangalie ni matusi mangapi anayopewa. Amina. Wewe angalia tu ni baba yako. Baba habadilishiki. Baba ni baba. Mimi ile IPM ile mwisho ni Maamudu. Kama ulikuwa hujui. Nimebadilisha badilisha huku, lakini kwa baba wakasema mahakama hapa hapana, hapa acha. Hapa ubadilishi. Nitaka kujiita Paulo, nikataka kujiita nani, wale watu majasiri kwenye Biblia. Lakini nilipofika kipengele cha baba, acha. Kwa hiyo baba ni baba. So sisi tunakuheshimu baba yetu sana. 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 Nitume popote unapotaka. Niagize lolote pamoja na mama yetu kipenzi. Makofi kwa ajili yao. Sisi tunaamini ni baraka kubwa sana. Kubwa sana. Yesu hakumdharau Nabii Isaya. Yesu kuna kitu asichojua. Si anajua yote. Si mjuzi wa yote, lakini anafika chini, anaketi chini ya chuo cha Nabii Isaya. Kuna vitu tunavikosa sisi wahubiri vijana kwa sababu ya ndio maana tunakwenda juu afu tunapotea. Tunakuja kasi sana. Jina kubwa, afu umsikii tena kwa sababu ya kiburi cha kutowaheshimu wazazi wetu kama hao. Na kiburi ndio kilichomuondoa Ibilisi. Mungu, kiburi ndio kilicho kuto, na tunaita kwa Kiingereza submission, unyenyekevu. Ndio uliowafanya Adam na Hawa kupata matatizo ndani ya bustani ya nini? Ya Eden. Mungu aliwaambia haya, matunda yote mwaweza kula, lakini mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya msile, maana siku mtakayokula hakika mtafanyaje? Mtakufa. Wakafanya mambo yakaharibika. Kwa hiyo kutowatii wazazi wetu hawa, mambo yetu mengi yanaharibika, ila si hatuoni. Na mwisho wa siku tunapanda ndege sasa tunakwenda Nigeria huko kwenda kupewa upako. Kifika huko hatupewi upako, tunaanza kupewa mapembe ya ng'ombe. Tuje tuyafukie. No, ndo iko sasa, utafanyaje sasa? Amri inasemaje? Waheshimu baba na mama. Si ndio? Ili upate nini? Upate renji? Upate? Sasa kama unataka heri, waheshimu. Amina. Na ni moja ya mhubiri msema kweli. Makofi mengi. Kwa hiyo ana zile chembe chembe ninazozipenda mimi. Na ukisema kweli unakuwa rafiki wa wengi, wachache wanaojidhihirisha, wengi wanakaa moyoni. So unajua hata muongo anaumia akiongopewa. Yaani huyu ni muongo, lakini akiongopewa tena naye anaumia. Sisi tutamuombea kwa Mungu, maombi yetu ampe maisha marefu.
Amen.
Nataka nisome andiko moja alafu nimkaribishe baba. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari ule wa 30. Luka sura ya 5 mstari ule wa 30.
Biblia inasema, ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge waliokuwa harusini, akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile. Akawaambia na mithali, hakuna atakaye kilaka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akikitia amelikataa lile jipya, na kile kilaka cha vazi jipya hakulingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika.
Amen.
Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema, ile ya kale ndiyo iliyo njema.
Amen. Makofi kwa ajili ya neno hilo.
Amen.
Sasa utangulizi wangu huu unakuja tu baada ya baba yetu Mchungaji Hananja amekuwa akihubiri, mamia ya watu wakibarikiwa duniani kote. Lakini wako pia wapinzani wake wengi tu ambao wamekuwa wakimwataki the same kwa kuwa na mtazamo wa kutokuwa na mipaka pindi anapotaka kufikisha ujumbe. Kuna video moja inasambaa huko mtandaoni, wanamtukana. Niliulizwa na mwandishi wa habari nafikiri, au ni kipindi tulikuwa tunafanya juu ya dini ya Kiislamu. Nikamwambia dini ya Kiislamu sio dini ya shetani. Kwani ukiwa Muislamu alafu ukatoka kwenye Uislamu unatakiwa watukane?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kama ndio hekima hiyo niitumie. Ukitoka kwenye Uislamu Yesu akakuokoa, unatakiwa watukane?
Hapana.
Kwa hiyo mimi sieleweki kwa sababu sirudishi mashambulizi ya matusi. Sisemi Muhammad ni shetani, sisemi Allah ni shetani. Mimi kama umeamua kunifuatilia, lazima ukubali hili sharti hili moja. Mimi naamini katika upendo, siamini katika chuki. Siamini katika nini? Kwa sababu sijawahi kuona mtu anapewa cheti, huyu kafaulu huyu, chuki, cheti hiki hapa. Sijawahi kuona. Zaidi sana wanakufaga mapema, wanakuwaga na vinyongo, wanaishi kwa maisha magumu na ya mateso. Hivi kuna ubaya kuheshimu imani ya mtu mwingine?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Iheshimu tu. Si hauifuati, si unayo unayoifuata, basi ile iheshimu tu. Hakuna utakachoharibikiwa. Sasa hapa anasema sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Mwenye afya hahitaji daktari. Sikuja kwa wenye dhambi, sikuja kwa wenye haki bali wenye dhambi.
Yeah.
Walimkuta Yesu anakula anakunywa na wenye dhambi, Mafarisayo, ambao wao hujihesabia wao haki. Mimi naamini hamna mhubiri ameshawahi kupingwa kama Yesu. Hakuna. Kwa sababu sijawahi kuona mimi mhubiri anakaa na malaya, anaenda Bamaga pale anakaa na malaya, sasa anaongea nao. Ni ngumu. Tunaogopa skendo. Unaogopa kupigwa picha. Lakini maandiko yanasema Yesu alikutwa amekaa anakula na kunywa. Elewa neno kula, huwezi ukawa unakula umesimama.
Elewa neno kunywa, na haijasema walikuwa wanakunywa nini, lakini unajua watu hao wabata wanakunywaga nini. Sema amina.
Amina.
Wao wanakunywa juisi, ba wanakunywaga juisi. Walimkuta Yesu anakula na kunywa na wenye dhambi. Yaani wamemkuta amekaa nao. Wewe ni nani? Wewe unamzidi nini Yesu? Wewe una utakatifu gani zaidi ya Yesu? Una usafi gani wewe kumpita Yesu? Una neno gani moyoni mwako la kumpita Yesu? Una hekima ipi wewe zaidi ya Yesu? Anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Ulimwenguni mote, kwa watu wote. Usitenge watu mwanangu. Kaa karibu na watu. Mimi situmii nguvu watu kumjua Mungu. Kwa sababu mtu ukimtukana unampa distance ya kufanyaje? Ya kukuchukia. Ushamtukana, ushaambia Mungu wake shetani. Lakini kama umtukani, ni rahisi kufanyaje? Kumsogelea na kumwambia uzuri wa huyo Yesu wako kwa lugha nzuri. Niko na nyinyi.
Tuko pamoja.
Hata kuna polisi wengine wana rasta. Huwezi kuingia kwenye madaraja kule watu wanavuta bangi na uniform, watakukimbia. Lazima uvute tena wengine wanashtua kabisa, ni polisi na wanashtua ili waendane. Sema amina.
Amina.
Sikuja kwa wenye haki bali wenye dhambi.
Haki
Mwenye afya hahitaji daktari.
haitaji.
Sikuja kwa watu wema bali wenye dhambi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu hatakiwi kwenda kuwahubiria watu wenye nini? Wenye haki. Tunakuwa tuingie kwenye tandale mle ndani, tuwafate watu wasiofaa, tuwaeleze uzuri wa Mungu, kesho wafanyaje? Wafae. Ukifanya hivyo wanakwambia haujaokoka. Ukifanya hivyo wanakwambia wewe bado mchanga wa kiroho. Lakini vision ya Yesu ni nini? Purpose ya Yesu ni nini? Kwa maana jinsi hii, Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila muamini asipotee. Sema usipotee.
Usipotee.
Sema asipotee.
Asipotee.
Kwa hiyo mimi mtumishi natakiwa niende kwa watu ili usifanyaje? Wasipotee.
Usipotee.
Yesu hakuja kuhukumu. Hakuja kuhukumu, alikuja kuokoa. Sasa kama Yesu, unajua alimkuta Akamwambia huyu laiti angekuwa ni mwana wa Mungu, si ndio? Angejua mwanamke huyu ana dhambi kiasi gani. Sio kwamba hakumkuta, walimkuta. Leo unaogopa Michael kukaa na mdada anadanga, unaogopa. Mpaka wakasema huyu mwanamke anataka nini hapa? Sababu ni mwanamke hastahili. Kuna watu wanatuona sisi hatustahili kuwa watumishi wa Mungu. IPM hastahili kusimama mbele za watu akahubiri, hastahili. Vigezo wanavyo wao. Maamuzi ya mwisho ni ya Mungu aliyetuumba.
Amen.
Na msimu wangu nasemaga watupe muda. Asiyefaa leo anaweza kufaa kesho. Hakuna watu walimsumbua Yesu kama mitume. Twende huku mara wanataka kukata masikio, walimsumbua mno. Walimsumbua mno Yesu. Twende tukahubiri, wanarudi kwenye kuvua, walimsumbua mno. Lakini aliwavumilia mpaka wakasimama kuwa mitume haswa. Sasa na sisi kama kweli tunataka watu waende mbinguni, tuwape muda kufanyaje? Wa kubadilika. Mtu abadiliki siku moja. Mtu abadiliki siku moja. Mtu aliyekuwa anavuta sigara, baba na kituo cha mateja na nini, anakaa nao kuwabadilisha. Sidhani kama mtu anavuta sigara Kafikia stage ya kuvuta sigara pakti moja kwa siku, eti asimame hapo aokoke, eti ndo ameacha. Huko ni kudanganyana. Mpe muda, ataenda pakti moja, si ndio? Ataenda anapiga 20, ataenda 15, ataenda 10, Maandiko yanasema neno la Mungu ni nini? Ni upanga ukatao kuwili, si ndio? Jinsi anavyozidi kusikiza neno, moyo wako unafanyaje? Unazidi kubadilika. Mwisho wa siku anabakiza moja, sigara moja. Mwisho wa siku anaacha kabisa. Lakini leo mtu anapiga mitungi, anasikia injili, anapenda, anakuja anampokea Yesu. Wiki ya kwanza tu kampokea Yesu Jumapili, Jumanne mnamkuta yuko baa, mnasema alikuja kumchezea Mungu. Mnamlaani na mnamtenga kanisani. Mwambie mwenzio, nivumilie.
Mvumilie.
Leo naweza nisifae, lakini kesho nikafaa.
Leo naweza nisifae, lakini kesho nitafaa.
Makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Amen.
So muda huu naomba nimkaribishe baba
Yeah.
Mchungaji Richard Hananja. Ningeomba kwa heshima usimame, na tunamshukuru Mungu kwamba Mchungaji Richard Hananja hajaja peke yake. Amekuja na mama yetu kipenzi, makofi kwa ajili yake. Na kwa kweli baba, mimi siwezi kumuelezea mama. Kuna namna ambavyo huwa unamuelezea. Kuna namna ambavyo huwa unamuelezea. Sasa nisije nikakosea zile kodi zile za kumuelezea. Kwa hiyo Prophetess Lilian, njoo hapa tuwapokee wazazi wetu wakati wanakuja kwa heshima na unyenyekevu mkuu.
Yes.
Kwa hiyo nitaomba tupige makofi mengi sana wakati wazazi wetu hawa wanakuja madhabahuni. Asante.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haya, tumshukuru Mungu kwa pamoja. Mungu hajakuleta kuombewa. Mungu amekuleta kwenye madhabahu, kwenye mlima huu ili uombe. Amekusimamisha kama nabii wa familia. Haikutokea bahati mbaya wewe kuja ibadani, wewe ni nabii wa familia. Nabii Ezekieli kwenye sura ya 22 mstari wa 30 anamtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Familia zimebomoka, nchi inabomoka, ndoa zimebomoka, uchumba miaka 5 kama unasomea udaktari umebomoka, biashara zimebomoka, imani zimetikiswa. Nani atakayesimama? Mungu amekusimamisha wewe. Tamka neno juu ya madhabahu hii. Ukuja hapa kwa bahati mbaya, lipo kusudi la Mungu. Alikujua kabla kuwekwa misingi ya dunia kwamba siku moja utakanyaga hapa. Na mimi Mungu alijua, kwangu najisikia machozi kabisa, yani alijua siku moja nitakanyaga kwenye madhabahu hii. Nitapita milima na mabonde, nadra sana kwenda kwa mitume na manabii. Tangu nimeanza huduma miaka 40, nimelelewa kanisani na mchungaji tangu mtoto. Hii ni madhabahu ya pili ya mtume na nabii kukanyaga mimi. Amen. Ni nadra sana mitume au nabii akukaribishe kwenye madhabahu hivi hivi. Lipo kusudi la Mungu.
Amen.
Wewe nakusihi kwa dakika chache, mwambie Mungu, tamka, jitabirie mema. Tabiri mema kwa ajili ya ndugu zako na familia yako, usinyamaze. Tamka mema kwa ajili ya huduma hii katika jina la Yesu. Itamkie mema praise team kwa jina la Yesu. Tamka mema, umba kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amekusimamisha kama kuhani, kama nabii.
Mwambie jirani yako wewe ni nabii. Amen. Kuna jambo la kutamka mahali palipobomoka. Baba, katika jina la Yesu, tunasogea mbele za uso wako asubuhi ya leo kwa ratiba na kalenda na wema na fadhili zako na pendo la kimungu. Umeruhusu miguu yetu ikanyage mahali hapa, e Bwana. Sikana kwamba kwa mapenzi na makusudi yetu ni kusudi lako na mapenzi yako ya kimbingu. Yesu, usituache mahali hapa. Yesu, sema nasi kwenye ibada hii. Sikana kwamba sisi tunajua kufundisha ipasavyo au wa kimataifa. Upo wa kimataifa Yesu ukaonekane. Sikana kwamba sisi ni wazuri kuliko watu wengine. Wapo walio wazuri wamelala katika vyumba vya wagonjwa mahututi, wanahesabu dakika na sekunde juu ya maisha yao. Wapo wanaotabika kwa ajili ya vita, hakuna nafasi ya kusali. Wapo, e Mungu wa mbingu na nchi, wanaopita kwenye magonjwa na mateso, na wengine wamesingiziwa kesi, wamefungwa magerezani, wanajua tarehe ya kuingia, hawajui tarehe ya kutoka. Mimi ni nani? Ungechungulia maovu yetu, hakuna ambaye angesimama. Unajua siri na mafumbo yetu, tunasengenyana, tunaneneana vibaya. E Bwana, ni neema na rehema yako. Hata ndugu tuliozaliwa pamoja hawatusikilizi. Upo Mungu unayetusikiliza, tumekuja kwako. Hatujaja kwa mchungaji Hananja, kwako kuna majibu ya maswali yetu. Kutana na maswali ya ndoa zetu, e Bwana. Tunaomba rehema yako na huruma yako tu. Wapo wanatuangalia kwa jicho la kebehi na kejeli, lipo jicho la Mungu la huruma. Tuhurumie e Mungu wa mbingu na nchi. Muhurumie mama huyu anailia, muhurumie kijana huyu, muhurumie dada huyu. Tuhurumie Bwana, wewe ni Mungu wa huruma. Hata ndugu hawana huruma tuliozaliwa tumbo moja. Ungewapa nafasi wanadamu wangetumeza tungali hai. Upo Mungu wa huruma na neema yako, tumekuja kwako. Zihurumie ndoa zetu na uchumba na biashara na kazi. Ihurumie nchi yetu. Jicho lako la huruma likatuhurumie. Usituache e Bwana. Toa majibu ya maswali yetu. Tuna maswali mengi, mengine yamekosa majibu, maswali ya magonjwa, maswali ya kutokuolewa na kuoa, maswali ya kukosa kazi kwa jina la Yesu. Tuna maswali ya biashara haziendi. Baba, tumekata tamaa, tuoni kesho. Wewe Mungu wa majibu ukajibu kwenye ibada hii, tukakuone ukisema kwa namna kipekee katika jina la Yesu. Neema yako yatosha Mfalme. Kaa nasi tukauone utukufu wako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Wanatamani kila mmoja aombe, hata wapiga vyombo mnaomba, kila mmoja wakati wa kuomba anaomba. Amen.
Amen.
Haleluya. Naitwa Richard Jackson Hananja, mwenyewe napenda kujiita Rich Billionaire. Wakisikia hivyo nafikiri mchungaji anapenda hela. Rich Billionaire, bilionea wa akili na afya. Amen. Nitakwambia baadaye kuwa na fedha sio dhambi. Kupenda fedha ndiyo dhambi. Amen. Hatuhitaji watu kanisani wanyonge wanyonge, wawe na mane. Mimi ni mchungaji, lakini sasa hivi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Taasisi inashughulika na mashoga, madada poa na vijana, watu wa dawa za kulevya na watoto wa mitaani. Hananja Compassion Foundation imesajiliwa. Lakini pia ni mdau wa taasisi, tumesajili taasisi nyingine ya changamoto ya afya ya akili. Lakini mimi balozi wa Umoja International Bible College, Dallas, Texas, America. Na nimetoka huko, nitasafiri tena mwezi huu wa 10, naondoka tena na my wife Dr. Rose. Amen. Lakini mimi ni balozi wa mahali sokoni au Spring Pray, washa hisia zako. Ukiwa na maudhui yoyote, uimbaji, kila kitu, unakuja kwangu au kitabu, unaniona, unalala, unauziwa maudhui yako, content yote ile inahusu Mungu, njoo nione. Unapenda pale, unazungumza nao, wanakuuzia, unalala. Unahitaji viewers wengi, unahitaji kuzungumza tu nao. Pray, Spring Pray, washa hisia zako mahali sokoni, wewe balozi wao. Lakini mlezi wa taasisi 18, Real Life Ministry, watoto wadogo wanaotelekezwa yatima, Ananasifu Orphanage Center, wanaosoma bure form 1 mpaka form 4, Testimony College, Mother of Mercy Foundation, taasisi 18 Tanzania. Na mmiliki wa mgahawa wa mateja unaitwa Ugali Jero Mboga Kwenu. Lakini najenga soba house Ngeta Station, nimepata ekari 10, najenga soba ya kuishi nao vijana wa dawa za kulevya. Lakini tunasajili taasisi nyingine na watu wa Uingereza UK, taasisi itakayoshughulikia wasichana waliotelekezwa, wamezalishwa, wametelekezwa, Nasajili taasisi nyingine na watu wa Rock Island, Iowa City, America. Tutabeba watu kupeleka Marekani na kurudisha huku. Safari ya maisha inaendelea. Tanzania hakuna ajira, kazi zipo, akili yako ndio kazi. Mjini njoo na akili, kila kitu kipo mjini. Amen. Namkaribisha my wife Dr. Rose. Amen. Utaje mwenzio mume wangu au mke wangu, usitaje mwenzangu. Mwenzio unaimba naye kwaya. Taja mume wangu au mke wangu. Usimwite baba fulani, unakosea sana. Akiitwa na mtu mwingine Rich, anastuka. Kwa hiyo aniite Rich. Amen. Naye yeye Dr. Rose, Dr. Rose, tuitane kwa mbwembwe. Mke wako akiitwa Maria, usimwite Maria, mwite Marie. Mume wako akiitwa Joseph, Joseph. Joseph kijijini, mwite Jose. Ngoja nimkaribishe kwanza Dr. Rose. Dr. Rose, mwanamke sauti yake utaisikia. Mwanamke aongee kama mgambo, anaongea kwa pause. Na vimo vyetu vinafanana. Amen. Vimo vya maandamano, wabishi wa kukua, kwa jina la Yesu tunasonga mbele. Karibu Dr. Rose.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Salamu zangu nazitoa kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 4. Akaanguka chini akasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunaweza tukawa tunafanya kazi ambayo sisi hatujui kama ni sahihi. Tunafanya kazi tunayoamini kwamba ni sahihi na tunatii kwa waliotutuma sana. Kumbe waliotutuma na sisi tunaotenda kazi hatujui tunayemtumikia. Na Bwana Yesu anatutazama kwa sababu hakuna wa kutusaidia, anaamua kutoa msaada yeye. Anasema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Na Sauli alikuwa mnyenyekevu, akasema, unani wewe Bwana? Kama angelikuwa ni mtu ambaye hafai, angejibu vibaya vibaya, lakini alisema kwa unyenyekevu, unani wewe Bwana? Haleluya. Na Yesu Kristo akasema, ni mimi Yesu, ndimi Yesu wewe Sauli unayeniudhi, lakini simama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fikiria unamkuta mtoto wako anaiba sukari, ndio hiyo hiyo, halafu unamwambia, halafu hapo unaweza kumwambia njoo mwanangu, watu nafanya hivyo. Tunachukua kiboko tunatandika. Lakini Yesu akasema, lakini simama. Msamaha ulishuka pale haraka sana, kwa sababu alitaka kumpa kazi yake ambayo anajua yeye alikuwa nayo tangu zamani, ila alikuwa hajajulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi leo Mungu atusaidie tujue tunachokifanya kama ni sahihi au tuko tofauti, na tumruhusu Bwana Yesu aweze kutuongoza kusema na sisi. Haleluya.
Amen.
Amen. Naomba uketi. Naomba uketi. Mimi niagane na Dr. Rose na nimeoa Prado. Amen. Sio kilikuu hiyo, bonge la Prado. Haleluya. Nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa ratiba na kalenda na wema na fadhili zake na pendo la kimungu ameniruhusu niwepo hapa leo. Nilionana na nabii airport siku moja, na nimemsindikiza rafiki yangu, tukakutana ana kwa ana. Nikamwambia wewe nitakuja kwako siku moja. Akina Helen wanakuja nyumbani kwangu, hawa watu wa media na marafiki zangu wengi wanakuja nyumbani. Namshukuru Mungu nimemuona mama nabii Lili. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe kwa kunikaribisha ndugu yangu sana. Na sikuja hivi hivi. Huyo mtu wa hekima sana. Kuna mtu mmoja Niseme hapa, alinishambulia kwenye media na asitaji watu, mimi naeleza Biblia inasemaje. Kwa kweli kama mwanadamu nilikasirika ujue. Tunahitaji neema ya Mungu sana. Wakati mwingine Yesu atatutetea kama wakili mbinguni. Na huwezi kutembea Kariakoo mtu akaingiza mkono wake mfukoni ukamwambia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, utarusha teke. Marusha teke, parapanda imelia, guu liko juu. Yesu atasimama kama wakili akutetee kwamba dhambi nyingine zimesababishwa. Unataka kujua dhambi za watu hata waliokoka wanaoendesha magari barabarani, utajua sasa ukikaa naye, maana mtu amechomekea anataja majina yote ya wanyama, kukwe, ndege we, unaona? Utajua hiyo ni kwamba sio amepanga, amesababishwa. Yesu dhambi za kusababishwa atatutetea kama wakili. Anasema watoto wadogo msitende dhambi, mkitenda dhambi mnaye muombezi kwa Baba. Kuna watu wengine ukiokoka nafikiri utakuwa kama msikule, kama Zuzu, utamwambia hata usikeli amen, umemwacha mtoto ajala. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ukimkemea anasema mlokole gani huyu? Mtu mmoja alilisha ng'ombe wake kwenye shamba langu la mahindi. Niliposema akasema mchungaji gani bwana, hata vimahindi tu. Nataka nimwambie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba. Ng'ombe wanakula mahindi yangu, ukae nasi sote, amen. Wewe utakuwa msukule, unahitaji maombi, sio mtumishi. Amen. Yule mtu alinijeruhi sana, na mimi wasijali kutukana, ila niliona huyu ni kiongozi. Sisi akishakuwa mtu kiongozi, hata wadhehebu lolote tunampa heshima yake. Hawezi kutamka maneno mabaya kiongozi, hata kama sisi tumekosea. Sisi tunakuwa watoto. Mtu akishakuwa kiongozi haijalishi umri wake. Nikasema huyu naenda kumwashia moto. Mimi nimecheza box, nimenyanyua chuma, nimevuta magari kwa meno, nimevuta magari kwenye nywele. Kwa hiyo nikasema huyu anataka kunirudisha kule kule huyo. Ngoja nikamwashie moto. Mimi prison kama nabadilisha chumba. Hata mwaka wa jana alinikamata na mateja wangu kama nabadilisha chumba tu. Nalala mahabusu kama nabadilisha chumba tu. Amen. Nikasema naenda kumwashia moto. Ndio maana alisema wokovu ni process. Huwezi kuokoka siku ile, ni mchakato. Ndio maana anatoa upanga Petro, anamkata mtumishi wa kuhani, Yesu akumrudisha kundini. Alijua ni mchakato. Amen. Watu wengine wanasema Petro sio jasiri. Usiwe kama Petro, alimkana Yesu. Hujui Biblia. Yesu mwenyewe alisema mara tatu utanikana. Petro afanyeje? Na Roho Mtakatifu bado hajamshukia. Kwa nini asikane? Aliyesema atakanwa Yesu au Petro? Na alimuonyesha ishara Yesu kabisa, akasema jogoo atawika mara tatu utanikana. Wewe unataka Petro afanyeje? Akatae kumkana apingane na Yesu. Alipopata Roho Mtakatifu akahubiri, wakaokoka watu 3,000, sio yule tena. Anasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana katika Matendo sura ya 4 mstari wa 13, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, watu wasiokuwa na elimu, amen, wakajua wanaye Yesu ndani. Huwezi kuwa jasiri kama una Yesu ndani. Haleluya. Ni mchaka huyu bwana. Nikamuuliza, mtu wa kwanza kumtafuta kumuuliza katika jambo hili nifanyeje? Umri wangu umeenda, lakini unawatazama watumishi wengine kama watu wazima kwenye huduma. Hata kama umefanya kwa muda mfupi sana, unaiona ile hekima yao kama mtu mzima. Nikampigia simu. Ndio kitu nilichompendea, akanihubiria nikatulia. Amen. Nikatulia kuanzia pale, nikamweka kwenye alama ya huyo mtu, kuna hekima kubwa ndani yake. Bwana asifiwe. Umri wake mdogo kwangu, lakini niliona hekima kubwa mno alichonieleza kwenye simu. Nikasema, na ndio mtu wa kwanza Mungu alinielekeza nimpigie huyo. Nina wachungaji wengi, ninafanya huduma kwa muda mrefu, lakini nilipopata hili jambo nikasema kuna mtu Mungu ataniletea, nionyeshe mtu ambaye atanituliza mahali hapa, nisiingie kwenye mtego huu wa ibilisi huu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Sura ikaletwa ya huyu bwana IPM. Nikapiga kwake akanituliza. Kuanzia pale nikasema huyu ni mpendwa wangu katika huduma. Amen.
Amen.
Nitaenda kuona hiyo hema lake. Haleluya. Wewe umenielewa. Tutaelewana tu. Amen. Haleluya.
Amen.
Na ndiyo maana nimekuja, sikuja kwa ajili ya kuhubiri au hodari wa kuhubiri au wa kimataifa. Hakuna mhubiri wa kimataifa. Wote ni viungo kwenye mwili wa Kristo. Wa kimataifa ni Yesu peke yake.
Ungeambiwa orozesha viungo vyako, viungo vingine usingeandika, kwenye nywele za puani usingeandika. Lakini ukikosa nywele za puani utapata mafua kama mbuzi. Lakini huwezi kuona umuhimu wa nywele za puani. Amen. Kwa hiyo huyu bwana amesema na mimi, na mke wangu alikuwa Marekani wakati ule, ningemuuliza hata mama, lakini mtu wa kwanza aliyenielekeza. Kwa hiyo nilitaka kwenda kumwashia moto yule mtu na mateja wangu, ningekwenda mahabusu. Mungu ameniponya na mahabusu. Amen. Yaani nitaka kwenda kumpulizia moto kweli kweli, yani kwamba kama unaanza matusi na mtumishi wa Mungu umetoka kwenye Injili. Watumishi wa Mungu hawatukani. Paulo anasema ikiwa kwenu kuna faraka na fitina, kuna magomvi, ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Watu wa tabia ya mwilini wanaadabishwa na serikali, au sio wapendwa? Yes. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 anasema ninyi ni watu wa tabia ya mwili. Watu wote wanaotukanana ni watu wa tabia ya mwilini, sio ya rohoni. Amen. Nikushukuru ndugu yangu, nikushukuru hekima kubwa. Mpo kwa mtu mwenye hekima kubwa wapendwa. Mimi niwaambie ukweli. Mpo kwa mtu mwenye hekima kubwa, ng'ang'anieni. Amen.
Amen.
Iangalieni hekima yake, amenisaidia sana sana. Sasa hizi pengine niko Segerea, nakula ugali mbele mboga nyuma, nalala mchongoma huyo. Amen. Bwana asifiwe. Niwashukuru ninyi nyote. Ukiona naendelea utanipiga stop, kwangu hakuna jambo jipya, alikuwepo, yapo, yatakuwepo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Wembamba fahari, unene umbaji, wembamba fahari, urefu umbaji, unene kupenda, ufupi maonyesho. Amen. Na ukiwa mfupi zaidi yangu wewe mlemavu. Hili ndio toleo la mwisho. Mimi sio mfupi, toleo la mwisho la Mungu kama albamu. Yesu anakaribia kurudi. Amen. Ukiwa mfupi zaidi yangu mlemavu. Amen. Jamani, karibu nyumbani kwangu Madale, na wakaribisha, njooni tuonane, tusonge mbele kwenye maisha. Sichukue muda mrefu. Ukiona prophet na mke wangu wananipa ishara panatosha. Katika matunda 9 Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22-23, tunda la mwisho kiasi. Mstari wa 23 kuna matunda mawili, upole kiasi, tunda la mwisho kiasi. Watu wengi wamekosa tunda la kiasi. Ukimwambia ombea chakula, anaombea mpaka vita vya Ukraine, mpaka mahindi, mpaka jembe anaombea. Fungua kipindi kwa maombi, anaomba mpaka Marekani wa Tunahitaji kiasi. Urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi sana ukivaa kaptula kama form 6. Kwa kila kitu kwa kiasi. Amen. Hallelujah.
Amen.
Nimerusha hii Amerika na mwezi wa 10 nitaondoka, na natembeleaga state nyingi, naenda na UK. Nimeirusha hii, wameiona. Natamani siku moja tunaweza kwenda huko kuruka na kwenda kuwapigia injili huko. Wameiona watu, wamefurahia sana. Hii tangazo letu nimerusha maeneo mengi, Rock Island, Iowa City, Kentucky City, Columbus, Ohio, kote nimerusha. Las Vegas, Sin City, kote nimerusha huko. Rock Island nimerusha, Dallas, Texas, Houston, Texas, kote nimerusha hiyo. Kentucky City, kote nimerusha. Maeneo mengi mengi mengi, Minnesota, kote nimerusha na wameliona, wamebarikiwa sana. Wakasema nyinyi mnaenda kukutana, moto utawaka, na kweli moto unawaka. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu, siku moja utakutana na mtu anataka kusoma online, anione, anataka kusoma neno la Mungu chuo cha Waafrika, kina maprofesa wengi, cha walokole, kinaitwa Umoja International Bible College, Dallas, Texas, America. Kuna wengine wanataka kusoma UK full scholarship. Nimekutana na balozi wa Tanzania nchini UK, nikazungumza naye, nikaenda nyumbani kwake na nimepata taarifa scholarship ipo za bure. Mtu kama unaomba unakwenda kusoma. Mwenye maudhui anione kwa ajili ya mahali sokoni. Amen. Amen.
Amen.
Ngoja nirudi kwenye neno mpendwa. Kama tulikuwa pamoja, wewe ulisoma Luka sura ya 5 mstari wa 30, mimi nasoma Marko sura ya 5 mstari wa 35. 30 yote tumeanguka hapo. 5:30, mimi nasoma Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42. Marko sura ya 5 35 mpaka 42. Marko sura ya 5 35 mpaka 42. Na kwa mara ya mwisho ngoja nisome 35. Biblia inasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Wala kumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, alimtoa baba yule kijana na mamaye na wale walikuwa pamoja naye. Akaingia ndani alimokuwa yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi. Tafsiri yake msichana nakuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Nataka Mungu akushangaze.
Amen.
Mwaka mmoja nimefanya kazi miaka 40 makanisa ya ajira, nikaandika barua miaka 30 ya kuacha. Na nilikuwa nalipwa vizuri, natunzwa vizuri, kila kitu kipo. Nikaandika barua ya kuacha. Nataka kumuona huyo Mungu aliyenileta duniani, anajua safari yangu ya maisha. Safari yako ya maisha haijui mwanadamu, anaijua Mungu. Amen.
Amen.
Hata ukija kusali hapa mtu asikusumbue, safari yako ya maisha anaijua Mungu, sio mwanadamu. Ni mama yako aliyekuleta duniani na Mungu peke yake. Mwanamke aliyekuleta duniani ndio mtu wa thamani. Mwanamke tumbo lake nyumba, mgongo wake gari, matiti yake msosi. Amen. Hata kama hujapata gari, ulipanda gari ya kwanza iendi petrol station, mgongo wa mama, au sio wapendwa?
Kweli.
Tumbo lake nyumba, huo unafanya gym, swimming pool iko umo, kila kitu, toilet umo umo. Nyumba ya ajabu, gym, swimming pool, toilet, tumbo la mama. Huyo ndio mtu wa maana peke yake duniani. Amen. Alafu huwezi kuishi bila ya kumla mama, lazima umle mama. Tumbo lake nyumba, mgongo wake gari, matiti yake chakula, au sio wapendwa? Leo ukiambiwa kanyonye kwa mwanamke iwe dawa ya Ebola au corona, unaringa saizi, umekuja bila kitu, utaondoka bila kitu. Anajua safari yako ya maisha ni Mungu peke yake. Hapa amekuleta Mungu, sio mwanadamu. Anaandika Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Amen. Changamoto za maisha zipo, tutatoka siku moja. Mwaka mmoja Mungu amebadilisha maisha yangu, najulikana dunia nzima na maisha yanasonga mbele. Ile hela ya mafao aliyonipa niliila yote kwa nguvu. Nilitoa kwenye simu nikaila yote, nianze moja na Mungu. Amen.
Amen.
Nisianze moja na dini, nianze moja na Mungu. Yote niliila, nilitoa kwenye simu mpaka ikabaki 10,000. Amen. Haleluya. Mke wangu ndio mtunza hazina wangu, ndio dereva wangu hapa da. Mimi siendeshi gari, anaendesha. Ni wakati wa kuendeshwa. Amen. Lazima niwe boss, nasinzia, napata maono, yeye anaendesha. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa ukuja kwa bahati mbaya. Amen. Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya alipo kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Kaa hapa, usikae hapa kama unasubiri majibu ya vipimo fulani.
Amen.
No. Kuna vipimo unapima mwenyewe majibu mtihani. Kaa hapa kama unaruka na ndege. Hata kama 4 kunja 4. Amen. Usikae hapa kinyonge kinyonge, unatengeneza antena ya fadhaa na mapepo ya kuvamia. Hiyo ni antena. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mimi ni profesa wa kuumwa. Mimi nimeumwa magonjwa yote mpaka corona. Na sijafa, sifi. Muulize mke wangu yule pale, daktari wa wanadamu. Ukiniona mimi naumwa nimeshindwa kula, basi unajua nakufa. Nikimaliza kutapika nakula. Yule pale mke wangu anajua. Nikimaliza nakula tena. Amen. Wewe ukijitia unyonge unatengeneza antena ya kufa mapema. Unaumwa kidogo, chips, Fanta orange. Kumbe unataka Fanta orange eh? Shetani kila wakati ataleta magonjwa, unywe Fanta orange. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliumwa moyo, kila mtu alinikatia tamaa. Moyo unapiga ta ta ta, unasimama, naenda kutalii mbinguni, narudi nipo. Sasa hivi mzima, sio mchezo. Amen. Ndio maana unaona naenda mpaka chini, mpaka chini, sio mpaka chini, naruka, niko mzima. Hey, hey. Niko mzima, sio kawaida. Amen. Niko fiti. Bwana asifiwe. Nimeumwa figo, nimeumwa moyo, nimeumwa koo. Specialist wengi wamesema huwezi kuishi. Amen. Nimeumwa nyonga, nimeumwa malaria sugu, nimeumwa corona. Nimeenda kumwombea mtu akanidanganya na kisukari na kansa, kumbe ana corona. Nikamkumbatia, nyuki akumbatiwi. Chupu chupu nife.
Ulize mke wangu le jubu jubu nife. Nikagoma kufa kama mbuzi anapelekwa machinjioni, afi mtu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hospitali wakaniambia toa milioni 2 matibabu, bima yako ni kitanda. Na mke wangu tukakataa, tukarudi nyumbani. Nikanywa dawa, ugonjwa wa roba sio mchezo. Mwezi mmoja kilo 5 sina, lakini nimepona. Nipo na sifi mapema hapa. Ndugu zangu watano wote wamekufa, mimi nimegoma, roho ya kutostawi. Nipo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kaa ibadani kama unaenda mbinguni leo. Acha unyonge. Amen. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Paka lipstick, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Unakuwa kama umepaka nyumba rangi. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Mithali 17:22. Changamka. Acha kutengeneza fadhaa, unatengeneza antena ya magonjwa hiyo. Mpaka watu wakuuliza unaumwa? Unaumwa? Unaona sifa? Utakufa. Amen. Magonjwa mimi sijali, hata nikiumwa mimi nasonga mbele. Kisukari sio ugonjwa, kansa sio ugonjwa. Mke wangu aliumwa kansa, amekata utumbo sentimita 20, amepewa discharge, ametapika, utumbo limefunguka, tumefanya maombi, tumelala katika mazingira namna hiyo. Tumelala usingizi, damu imesimama, utumbo uko nje. Amen. Mimi nasahau magonjwa, mimi naishi leo sio jana. Haleluya.
Amen.
Wewe unaishi jana. Ayubu 9:27. Nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Kunjua uso wako, hiyo sio sura yako. Wakati unaolewa hukuwa na sura hiyo. Kunjua uso wako. Tunataka uso wa nini? Wa apple, sio uso wa limao. Toka. Amen. Mwambie jirani yako nataka uso wa apple. Apple face. Usitengenezee uso wa limao kama umelamba ndimu hapa. Toka. Amen.
Amen.
Kunjua uso wako. Haleluya.
Amen.
Unajifanya uko serious, unamtisha nani? Kanisani ni mahali pa furaha. Maeneo mawili ya furaha, nyumbani na kanisani. Amen.
Amen.
Tumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Amen.
Amen.
Zaburi ya 100 mstari wa 2. Daudi pamoja na utajiri wote anamwambia Mungu kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza toka Sayuni. Una mume una furaha, umeokoka una furaha, una biashara una furaha. Bwana akurudishie furaha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Amen. Suleiman alikuwa tajiri, kamsome kwenye Mhubiri sura ya 5. Amen. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a. Mhubiri 8:15a anasema, kisha nikaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililojema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Mungu alicheka. Amen. Mungu alicheka. Mizaha ni ile kutenda dhambi, kuendelea kutenda dhambi, sio kufurahi. Kula na kunywa na kucheka. Cheka, jiachie kanisani. Usicheke kama fiati. Unajimaliza, utajiua. Cheka. Ndio maana Waswahili kule Mbagala Mbagala wapi wanacheka hata kama wana hela. He he, heba. Wewe unacheka ho, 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 utajiua. Hata kama una meno ya mbili, meno ya mbele unacheka. Hapa ndio mahali pa kumtukuza Mungu na shangwe.
Amen.
Bwana atarudisha kicheko. Amen.
Amen.
Yeremia 30:19, huzuni na kuugua vitatoweka. Bwana atarudisha kicheko. Amen.
Amen.
Somo tulilosoma kichwa chake kinasema acha kutembea na habari mbaya. Inayokutesa ni habari mbaya. Umekubali kufanyika dustbin, umekubali kufanyika trash, watu wanatupa takataka zao. Wako wanatupa takataka zao, ndugu wa mume wanatupa takataka zao, na wewe umekubali kuzibeba. Amen. Wanadamu wanatupa takataka zao. Mimi ni mtu ambaye hata ukisemaje, ndio maana nauliza ushauri wakati mwingine kwa kijana wangu hapa, ndugu yangu IPM. Nikimaliza hapo nasonga mbele, sibaki na jambo. Ukiniibia sawa, umenikopa urudishi hela sawa, mke wangu anajua. Vyovyote umegonga gari yangu sawa, mimi nachojua jambo moja, huwezi kunitoa kwenye reli. Amen. Habari zako mbaya utabaki nazo mwenyewe. Wakati mwingine watu kwa habari mbaya hata kwenye ndoa halali usingizi. Huyu mwanamume ataniua kwa pressure, utakufa kweli. Amen. Usifanyike dustbin, shimo la takataka. Mtu abaki na takataka yake katika jina la Yesu.
Mimi nina ajenda moja ya maisha mazuri duniani na kwenda mbinguni kumuona Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu hawalali usingizi kuanzia saa 8 usiku, utakufa, lala. Mimi nalala. Biblia inasema kisha nikaamka nikatazama na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Yeremia 31:26. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 12, mstari wa 11, Mhubiri 5:11 anasema mali ikiongezeka walao nao ongezeka, mwenyewe itamsaidia nini ila kuitazama kwa macho. Mstari wa 12, usingizi wa kibarua ni mtamu. Amen. Hey, kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Wasiolala matajiri. Panya akigusa kidogo tu, we nani na bunduki yake. Wewe ulali unalinda televisheni ya kitambi, lala. Amen. Mimi nalala na koroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu na koroma.
Amen.
Na mke wangu anakoroma kama kinanda, kreta kreta, huku natafuna nyama usingizini. Lala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mie silali. Huyu mwanamume ataniua kwa pressure. Unajitangazia kufa, utakufa mapema. Huyu mwanamke ataniua. Unaenda kulilia bafuni. Ukitoka macho mekundu nini sabuni, kumbe umetoka kulia. Songa mbele. Haya maisha yanahitaji majasiri. Amen. Bwana akupe ujasiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rich billionaire. Kupenda fedha ndiyo dhambi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo. Lakini hawa watakao kuwa na mali, ule mstari wa 9. Huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10 ndio anasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Yaani kuitanguliza fedha, uko tayari kuua mtu ili upate fedha, kuuza mwili wako ili upate fedha. Fedha unaitanguliza kuliko jambo lolote, kumtoa mtu kafara ili upate fedha ndio dhambi. Kuwa na fedha sio dhambi. Anaandika Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Ndio maana vijana hata kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Halina hela hilo, mna jero mna buku, anatengeneza ulinzi, hamna kitu. Wallet kubwa mpaka suruali inashuka, anatengeneza ulinzi. Wakina mama mibegi hiyo hamna hela hiyo. Hizo pochi zenu mna lipstick na wanja. Mimineni kama mna kitu, mimina. Hamna kitu, mnatengeneza ulinzi tu. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu.
Ulinzi tu.
Amen.
Amen.
Ngoja turudi, mwambie jirani yako acha kutembea na habari mbaya.
Acha kutembea na habari mbaya.
Una habari mbaya unatembea nayo ndio inayokutesa. Hata kuimba wakati unataka kuacha kanisa, unataka kuondoka kwenye ndoa, una habari mbaya imeletwa na watu wasiojulikana walikuwepo kabla ya Yesu. Amen. Una habari mbaya hata ndani ya kanisa ndio unayotembea nayo. Sisi tukisimama hapa tunatangaza habari njema. Ndio maana mwishoni kwenye makanisa mengine wanasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, unaenda, utaipata Jumapili ijayo, nenda. Sisi huko tunatangaza amani. Nani amekwambia uje na kisirani? Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa ule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Mstari wa 36, na Yesu aliposikia neno lile neno akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. 37, wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. 38, wakafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, akaona watu wakilia wafanya ghasia na maombolezo makuu. 39, alipokwisha kuingia akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala. 40a, kuna nukta pale, wakamcheka sana. 40b, na alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye kijana, mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani, alimwokoa yule kijana, akamshika mkono akamwambia talita kumi. Tafsiri yake msichana kumwambia inuka. Mara akasimama akaenda, maana alipata umri wa miaka 12. Na wakashangaa mshangao mkuu. Bwana akushangaze mwaka huu, afanye jambo la kukushangaza kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yupo Mungu asiyozoeleka. Amen.
Amina.
Mwenye majibu ya maswali yetu. Haleluya.
Amen.
Tuna maswali kwenye biashara, tuna maswali kwenye maisha, tuna maswali juu ya nchi hii. Bwana atoe majibu sahihi katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, Kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote.
Amen.
Hata kama hujaona kwenye macho ya damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho Bwana amekwisha jibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Itadhihirika kwenye macho ya damu na nyama. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 118 mstari wa 21, Daudi anasema, Zaburi 118 mstari wa 21, Daudi anasema ninakushukuru Mungu kwa kuwa umenijibu. Alikuwa hajaona matokeo, lakini anaamini Mungu akisema ni mwaminifu hasemi uongo. Madhabahu hii ikisema ni mwaminifu haisemi uongo. Katika macho ya damu na nyama bado ulimwengu wa roho Mungu ameshakupa mume wako kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho biashara yako kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho afya yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako wanasikia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata alipokuwa katika kunena, Yairo tunamwita mkuu wa sinagogi. Shetani haogopi jina la mtu. Jiite majina yote, anamuogopa mtu mwenye Yesu. Jiite treni, jiite kifaru, vaa kola, shetani haogopi hivyo. Amen. Shetani anaogopa mtu mwenye Yesu tu.
Yes.
Yairo mkuu wa sinagogi, shida imeingia nyumbani kwake. Hii dunia ni ya mapambano. Amen. Tulia pale ulipo, Bwana atafanya jambo kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Hii dunia ni mapambano. Unapozaliwa ni vita katika nguvu za giza na watu wa rohoni. Amen. Hakuna paradiso hapa. Hapa tunapambana, utatukanwa, utanenewa mengi, kila kitu kitatokea. Tutamwangalia Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama hutaki dhiki, kama hutaki mapambano, nenda makaburini. Hakuna tozo wala bando. Amen. Nenda kazikwe huko, hakuna tozo. Lakini hapa duniani, hapa ni sehemu ya mapambano. Na tunashinda vita. Yuko Yesu anatufundisha jinsi ya kushinda vita. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Atafundisha vidole vyetu kupigana, mikono yetu vita. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Kutoka sura ya 15 mstari wa 3. Yeye Bwana ni Bwana wa vita, ndio jina lake. Amen. Atakufundisha kushinda vita. Vita ipo. Haleluya.
Amen.
Hapa sio paradiso. Shetani amepiga hodi kwa Yairo. Wewe nani kama kwa Yairo amepiga hodi? Prophet hapa alisema kama Yesu amejaribiwa, wewe nani? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani anapiga hodi kwa Yairo. Na Mungu anajua mapambano unayopitia hata kama wanadamu hawajui. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Analitabiria kanisa la Efeso, kanisa lenye shughuli nyingi. Kanisa la Efeso lilikuwa na roho tatu, Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 19, mstari wa 35 na 38. Nikipata nafasi kwingine nitakudadavulia, nitakueleza juu ya hizo roho tatu. Lakini Yohana analiona hilo kanisa linapita kwenye dhiki na mateso na mapambano. Mungu anajua hayo mapambano yako, mwambie Mungu, usimwambie mwanadamu. Amen.
Yes.
Yairo alijua mtu wa kumwambia wapi akimbilie. Dhiki zipo, lakini tunakimbilia wapi? Iko madhabahu ya kuikimbilia. Mungu atasema na maisha yetu, atatoa majibu ya mapito yetu. Amen. Unakimbilia wapi kwenye mapambano? Unakimbilia kwa wakwe wenyewe, tabia yao mbaya. Unaenda kwa afisa mtendaji mwenyewe ana matatizo kuliko wewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhiki zipo. Kasome Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 14. Yeye atufarijie kwenye dhiki zetu zote, ili na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Acha Mungu atufariji kwenye hayo mapito ili tuwafariji wengine.
Amen.
Tusizungumze kama story. Tunataka tumuone Danieli wa leo. Amen. Tumuone Yeremia wa leo, sio wa story. Tumuone Debora ya leo. Amen. Tumuone Miriam nabii mke wa leo, sio wa story.
Amen.
Na hatuwezi kuwaona hao kama hatujapita kwenye mitihani ya Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kasome Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo, itatuletea utukufu. Hii dhiki ni ya muda tu, yupo Yesu ataiondoa, itarudisha heshima yako. Amen. Hata kama umedhalilishwa, Mungu anairudisha heshima yako mama. Amen.
Amen.
Ni ya muda tu, wala isikufadhaishe. Kasome Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Mtu yoyote asinifadhaishe na dhiki yangu ninayopitia, maana nimeitiwa hizo. Kuna watu kazi yao kukufadhaisha tu.
Akikuona anasikitika, una kisukari? Acha kunifadhaisha, yuko Mungu. Una pressure? Achana na watu wanaokufadhaisha. Nenda na watu wanaokutia moyo kusonga mbele. Ama kipo kisukari, kisukari sio kikubwa kuliko Yesu niliye naye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kansa sio kubwa kuliko Yesu niliye naye. Haleluya. Figo sio kubwa kuliko Yesu niliye naye.
Amen.
Acha kunifadhaisha. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako usifadhaishwe.
Usifadhaishwe.
Mtu anakusidikia hana msaada wote. No! Usinifadhaishe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu katika Yohana 16:33 anasema, je, ulimwenguni mnayo dhiki? Hajafuta hiyo, lakini jipeni moyo. Tafsiri nyepesi, jipeni moyo. Tafsiri halisi inasema uwe na moyo mkuu. Tunahitaji watu wanaoenda mbinguni wawe na moyo mkuu, hawakati tamaa. Unahitaji waimba kwaya wenye moyo mkuu. Unahitaji wanaotumika kanisani wenye moyo mkuu, majasiri, Kiswahili cha mtaani, wenye kifua. Tuwaambie neno. Una kifua, mwambie jirani yako una kifua.
Una kifua.
Kidogo tu unalia, mimi siendi kusali, mimi nitaondoka hapa. Wapi? Nahitaji watu wenye vifua. Amen. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji watu majasiri. Basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Waebrania 10:19. Basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile atuanzishia ipitayo katika pazia, yani mwili wake mwenyewe. Tuna ujasiri sio kwa sababu ya nguvu zetu, ipo damu ya Yesu, damu inenayo mema kwa jina la Yesu. Hata kama wanadamu wamenena mabaya, ipo damu ya Yesu. Haleluya. Hatuogopi wachawi. Mimi bwana, mimi nimejizira ujue, muulize mke wangu. Siku moja walikuja wachawi wakaniwekea viazi mviringo pale nyumbani nikiwa Kibangu. Wamezungusha, wameweka na kipande si cha muhogo nini. Binti yangu asubuhi amefungua mlango anakutana na viazi. Akaniambia, baba, kuna watu wameweka viazi hapo. Nikasema haleluya, wachawi wametukumbuka kitafunwa. Waumini wametusahau. Sasa mpaka Mungu anaruhusu ukumbuke na wachawi, hiyo silaha hiyo. Wachawi oye.
Oye.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwaui wachawi, watakutana na Yesu. Sisi tunawapeleka kwa Yesu wetu. Amen. Haleluya. Nikamwambia mke watoto wale, menya hivyo viazi, wakamenya. Nilikuwa nafuga na kuku nikachanganya na mayai chips, tukapata kitafunwa na wanangu na mke wangu. Asubuhi tukapiga hivyo. Tumemaliza jioni, kumbe rafiki yangu, ndugu yangu tumeoa nyumba moja, anatokea mkoani Njombe, anakuja Dar. Wala sina habari. Nasikia jioni ameingia, amekuja na plastiki mbili za viazi. Nikasema nisingekula vile vya utangulizi, hata hivi nisingepata. Nimekula vya utangulizi, Bwana ameniletea viazi vingi, nikawa tajiri wa viazi. Amen.
Amen.
Tuogopi lolote, tumevaa ujasiri.
Yes.
Amen.
Amen.
Paulo anawatia moyo walio nje, amefungwa Filipi. Katika Wafilipi sura, wa Efeso sura ya 3 anazungumza mstari wa 12, katika yeye tunao ujasiri. Amen. Anaiandika tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, 21, 22. Wapenzi, kwa mioyo yetu haituhukumu, tunao ujasiri, hatuna wasiwasi kwa safari ya mbinguni. Nimemla njiwa mwenye barua mimi, nimemtafuna na watu wakaogopa sana. Nimemtafuna, nimemuua, na barua yake imeandikwa maandishi kushoto kwenda kulia, imepakwa maji ya maiti, nikaweka mfukoni ile barua na njiwa nikamtafuna, niko hai mpaka leo. Nimebeba machupa ya majini kwenye maduka napeleka chumbani. Mwiko unageuka joka, peleka chumbani. Mke wangu aliogopa mpaka akazoea na makorokoro yangu. Nataka nione atakavyogeuka yaniwe, mpaka leo nipo. Na sio kwamba nazeeka ndio narudi handsome babu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji watu majasiri. Mungu akuvike ujasiri.
Amen.
Hakuna kukata tamaa kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ya hilo Mungu alimpa ufunuo. Waombolezaji wana mwisho wao, watu wa dunia wana mwisho wao, watu wa kusikitika wana mwisho wao. Yuko Yesu peke yake anayekutoa pale ulipo, amen, ili usonge mbele. Ndugu wana mwisho wao, wazazi wana mwisho wao, mke ana mwisho na mume ana mwisho. Yupo Yesu, ni yule yule jana na leo na hata milele.
Yeah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu akampa ufunuo Yairo.
Ashukuriwe Mungu aliyekupa ufunuo kukimbilia kwenye madhabahu ya Yesu. Amen.
Amina.
Mungu ashukuriwe aliyekupa ufunuo kwenye changamoto za maisha. Muulize jirani yako, unakimbilia wapi?
Unakimbilia wapi?
Wengine ndio wanakuvunja moyo zaidi. Ulikimbilia kwa wakwe ndio wametamka mabaya. Amen. Umekimbilia kwa watu wamekutangaza. Yupo Yesu, ukikimbilia kwake anasikitika na kutoa kwenye tatizo. Watu wa dunia wanasikitika, hawakutoi kwenye tatizo, wanaishia pole pole. Ukiondoka sema amezoea. Amen. Haleluya. Anasema naye kidomodomo amezoea. Yesu anasikitika, anakutoa kwenye tatizo. Asikitike juu ya jambo lako, akutoe kwenye shida ulionayo kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Pokea msaada wa Yesu.
I receive.
Haleluya.
Amen.
Amen. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Zaburi ya 118 mstari wa 8. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Wanadamu wana mwisho wao. Amen. Zaburi ya 118 mstari wa 9. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Utawatumainia wakuu lakini wataondoka hapa duniani. Yuko Kristo, ni yule yule jana na leo na hata milele. Anayejua mapito na magonjwa ulionayo na mapepo na masengenyo na manyanyaso. Yesu anatoa majibu ya maswali yako. Nenda kwa Yesu, mfuate Yesu. Njoo kwenye madhabahu, Mungu anene neno juu ya maisha yako. Amen.
Amen.
Yairo anatimua mbio, na wasiokuwa na msaada nao wako nyuma, hawakuachi ujue. Popote utakapokwenda wapo, waleta habari mbaya, wapo. Yaani wao hawana msaada wote. Wala hakumwambia Yairo kimbilia kwa Yesu. Wameishia mahali tu pa kutangaza roho ya mauti. Wanatangazo la mauti. Wanatangaza nini juu ya maisha yako? Amen. Wanatangaza mabaya. Anakimbilia kwa Yesu na wao wapo. Yaani waleta habari mbaya, wapo kazini, wapo kanisani, wapo kila mahali, wapo. Wanakufuata mpaka waone mwisho wako. Hawana msaada, usiwasikilize. Amen. Hata kama wanadamu hawakusikilizi, yuko Yesu anakusikiliza. Hata kama wanadamu wamekutupa, Yesu hakutupi wewe mjane, tulia kwa Yesu. Anaandika Zaburi ya 94 mstari wa 14, Zaburi 94 mstari wa 14, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu milele. Watakutupa watu ambao walikuwa ndugu wa mume wako, yupo Yesu hakutupi kwa jina la Yesu. Hata kama unapita kwenye ujane, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mjane kijana akitokea mtu akukuoa anaeleweka, ruka naye. Useme mume wangu Yesu, Yesu hajawahi kuoa, toka hapa. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ale, kama huko kanisani yuko mtu kijana yuko vizuri, na wewe umefiwa mjane kijana hujafikia miaka 60, ruka naye. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yairo anakimbilia kwa Yesu. Waleta habari mbaya na wanatangaza matangazo ya mauti. Muulize jirani yako, unatangaza nini?
Unatangaza nini?
Hawa wanatangaza matangazo ya mauti. Yairo wakati anamwambia Yesu, angalia watu walivyo ajabu, hawaambii wao, anamwambia Yesu habari zake na mateso yake na msiba uliompata. Hawaleta habari mbaya, nao wamefika wanasikiliza. Majina yao hayatajwi. Watu wasiojulikana walikuwepo kabla ya Yesu juu. Majina wasiojulikana, majina yao hayatajwi. Wanasema binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Yesu hajasema kama anasumbuliwa. Wakati mwingine watu wanakuambia mnaenda kanisani mnajisumbua bure tu. Sisi tunaosali na nyinyi msiosali wote sawa. Sio kweli. Wanaosali na wasiosali hawafanani hata kwa nini. Hawa vijana unaona kanisani, mtukuze Mungu hawa. Hawa kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilienda na mke wangu mahali walituita mashoga 100 na wasagaji mashoga kabisa walioolewa 100 hapa hapa Tanzania na mke wangu. Mke wangu alilia yule mpaka ananena kwa lugha. Mashoga, yule bosi wao amevaa blouse, amekunywa dawa, ametoka matiti. Na salamu yao support, don't punish. Amen. Ukiwaona vijana mko kanisani, Mungu atukuzwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Huku ni salama sana huku. Amen. Nje kubaya, mimi nashughulika na hawa mateja, mashoga, nakaa nao. Mwingine nimekaa naye miezi 9, alikataliwa kwao, amekataliwa soba, nimeishi naye nyumbani. Watoto wamekimbia nyumba, ananuka, anakula kila mdudu, mjusi, karungu yeye. Leo juzi ameoa, mzima, Wajerumani wamekuja kunishangaa nimefanyaje. Nililetewa mmoja teja form 5 amekula bangi inaitwa skanka. Ile bangi skanka inauzwa kilo milioni 6 karibu mpaka 7 kutoka South Africa. Yeye amepiga skanka kwa wingi shuleni, wenzao akamshangilia Sterling akavua suruali mbele ya wenziwe akajisaidia kwenye sahani ya chakula. Walimpiga karibu wamuue, wamemleta kwangu na mke wangu. Wiki 3 amepona, amemaliza form 6, ameenda chuo. Kwa Yesu yote yanawezekana katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Yupo Yesu anayeweza.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama kwa sauti yake mwamba Meriba ulisia ukatoa maji, kwenye Kutoka sura ya 17 mstari wa 2 pakaitwa Masa au Meriba au Refidim. Kama kwa sauti yake jua lilisimama wakati wa Yoshua, kwenye Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Ule mstari wa 15 unasema hakuna nyakati ambazo Mungu alimshangaza mwanadamu kama nyakati hizo. Kama kwa sauti yake maiti ya Lazaro ikasikia, Yohana 11:41 ikatoka kabrini. Hakuna tatizo ambayo itaisikia sauti ya Yesu. Kila tatizo itasikia sauti ya Yesu.
Yes.
Yesu aseme na hilo tatizo, aseme na mumeo na mkeo, aseme na watoto wako.
Yes.
Mwambie Yesu aseme. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme na uvimbe ulionao, aseme na kisukari ulichonacho, aseme na kansa ulionayo.
Yes. Amina.
Hiyo kansa ina masikio, inakwenda kusikia sauti ya Yesu.
Amina. Eh. Yes.
Huo ukimwi una masikio, kwa jina la Yesu pokea uponyaji, sauti ya Yesu.
Yes. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna ambacho hakiwezekani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yairo hawaambii wao. Wanaokwenda kanisani, hata kama watu wanakuambia unasumbuka, sio kweli. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinaumbika. Sisi tulikuwa wakatili. Mimi nimechimba dhahabu Chunya, prophet. Nimechimba dhahabu Chunya. Mimi nimecheza boxing, Simba Boxing Club. Niko mfupi kama tairi ya gari. Nina nguvu kama Farujoni. Nimelelewa kwa mchungaji. Miaka 10 nimepotea, nimeenda Kongo. Wenzangu wameenda Ubelgiji, wengine wameenda Ufaransa. Mimi nimekamatwa Kongo. Naongea Lingala kama Mkongomani, sangoni ni sango malamo, zali bien ngana zali bien. Kombo na kombo na ngai. Mimi Mungu amesema na mimi maisha yangu. Watu wa madhabahuni achana nao. Wakiamua kufanya jambo linafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nimetoroka kwenda South Africa. Nimetoroka kwenda Malawi. Nimebadilisha kwacha kwa shilingi black market Tunduma, kina Mulishani Tulibwino, Isakuno Fest wa Mwemba. Nafuata maharage kwa Wanyia Imponso, Mwakata ina Mwakata Mpozile. Naingia kwa nakamatwa, naenda Rwanda prison unalala. Toto niliolewa kanisani, Yesu alikuwa haja kukutana na mimi. Wazazi wamefanya matanga juu yangu miaka 10 sionekani. Nikachomoka, walionifanyia matanga wamekufa wao, mimi nipo nasonga mbele. Leo nakwenda kanisani na wasioenda kanisani hawafanani. Amen. Kimbilia kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Prophet, niishi hapo. Niishi hapo. Dakika chache. Tusilale humu. Amen. Wengine wana makanisa mawili mawili wanaenda tuition. Amen. Haleluya. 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 Ya hilo wanaokwenda kanisani na wasioenda kanisani. Sasa na mtu alimaliza form 4 apate 0 hafanani na mtu alimaliza darasa 7 akapata A zote, haifanani. Wa form 4 bado ana akili kidogo, ana maarifa kidogo, hata Kiingereza kidogo atajua. In fact of course atajua. Amen. Anayekwenda kanisani na asiende kanisani hawafanani. Hata kama watu wanakuambia unasumbuka, huwasumbui wao, unamsumbua Yesu. Amen. Wakaja wakamwita, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Kuna watu wamekupachika majina mengi, msumbufu, unapata tabu ya bure kwenda kwenye maombi, mnahangaika bure, wenzenu wanapiga hela hao. Yaani huwasumbui wao, kimbele mbele wanajipendekeza kwa Yesu kama vile wanamuonea huruma Yesu, wakati wao hawana huruma na Yairo. Kuna watu wanataka wakutoe kwenye kanisa, hawana huruma na wewe. Uache kumwambia Yesu unyamazishwe, usiombe kama zamani. Kuna watu kwa ajili ya maneno ya watu waleta habari mbaya, hawaombi tena kama zamani. Wanaombea kitandani, hawana maombi nyumbani. Kitandani anasema Mungu Yesu unaniona, ha, ha, ha. Huku anasinzia. Mungu atawaona watu wangapi? Omba. Ulivyokuwa unaimba zamani sivyo unavyoimba leo. Ulivyokuwa unatoa sadaka zamani sivyo unavyotoa leo.
Yeah.
Ipo habari mbaya imeingia kwenye maisha yako. Tunaikataa hiyo habari mbaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatangaza habari njema. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Wanaanza na tangazo la mauti. Tunafuta hilo tangazo la mauti.
Amen.
Mauti juu ya ndoa yako, tunafuta tangazo la mauti.
Amen.
Tunafuta tangazo la mauti la imani yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunafuta tangazo la mauti la mwili wako kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunafuta tangazo la mauti la uchumba wako kwa jina la Yesu.
Amina.
Tangazo la mauti kwa biashara yako tunafuta kwa jina la Yesu.
Amina.
Hakuna biashara itakayokufa kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunafuta tangazo la mauti la kipepo kwa jina la Yesu.
Amina.
Tangazo la mauti la watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kitu kitakachokufa. Tangazo la mauti la ibada kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunakataa tangazo la mauti.
Yes.
Tunatangaza tangazo la uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea uzima katika kila eneo.
Amina.
Amen.
Amen.
Yairo hakuwasikiliza waleta habari mbaya. Shida yako unasikiliza waleta habari mbaya. Hivi walisemaje pale? Hivi walicheka nini pale? Watakuua. Amen. Kila ujumbe unaotumwa mbaya unajibu, mtaniona leo, mtanitambua, utakufa. Kuna watu mawakala wa shetani wana maneno mabaya, utatembea nalo mwezi mzima. Huko kitandani mnagaragara nao tu, nimeambiwa mfupi mimi, kumbe wewe mrefu. Amen. Kuna watu lazima wakikuona mara ya kwanza akuachia habari mbaya. Mbona umekonda? Utafikia anapima watu. Hivyo ndio salamu ya kwanza kweli? Yaani ndio mara ya kwanza tu umeniona, mbona umekonda? Tungia akiniona sasa, mbona umekuwa mfupi? Sasa nitafanyaje? Nitaenda jimu akaninyoshe mimi? Amen. Yaani kuna mtu akikuona lazima akuachie habari mbaya. Angalia, mbona mweusi? Sasa mimi nifanyeje? Amen. Bwana, mtu mwingine usimsindikize. Nyumbani pale nenda hatua mbili muage pale pale. Bye. Ukienda naye hatua 10 tu utarudi unalia, kisha kuachia habari mbaya. Kanisani mtu yuko humu, mkitoka lazima hivi, mbona sikuelewa mimi? Hukuelewa na wewe ulikuwa humu. Anataka kuachia habari mbaya ujue. Amen. Amen. Anamtengeneza mtu kuimba sauti mbaya kanisani. Mkitoka ndio habari. Vipi ibada leo? Ameimba sauti mbaya, umeachiwa habari mbaya. Amen. Haleluya. Tunakataa habari mbaya kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Yairo hakuwasikiliza waleta habari mbaya. Mwambie jirani yako usiwasikilize waleta habari mbaya.
Usiwasikilize waleta habari mbaya.
Mimi sema usemavyo, tukana unavyotukana. Yule kwa sababu mtumishi ndo nitaka nimwendee nimfundishe wewe kiongozi. Lakini wengine na wajibu kwenye mtandao, nitukane tena, mie napenda kutukanwa. Namwandikia leo, kesho asubuhi tu nawahi saa 11. Ase amka unitukane tena, kusanya cha matusi wenzio 10 mnitukane tena. Mwisho anasema we mzee huna huruma. We mzee gani mkatili namna hiyo? We umenitukana. Mimi nakuhamasisha uendelee kunitukana, unakasirika tena. Nifanyeje? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikiliza sana waleta habari mbaya, ndiyo tabu. Msikilize Yesu. Amen. Zaburi ya 116 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 11, 12, 13, 14, 15. Anasema haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa isikiliza sauti yangu na dua yangu, kwa maana amenitegea sikio lake, nami nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilizunguka, shida za kuzimu zilinipata, niliona tabu na huzuni, nikalitia jina la Bwana. Mstari wa 11 anasema nami nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Wa 12, mrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote walionitendea. Wa 13, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Wa 14, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Wa 15, ina thamani mauti ya mcha Mungu wake. Kama mauti ina thamani, wewe una thamani zaidi ya mauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maneno yasiondoe thamani yako. Hata kama una mguu mwembamba kama mkono, usivae dela mpaka unachomekea, songa mbele, jikubali. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unasikiliza watu. Yairo aliendelea kumwangalia Yesu. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakasema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? 36, Yesu aliposikia neno lililonenwa akamwambia mkuu wa sinagogi, yako maneno yawaleta habari mbaya, muache Yesu asikilize. Mwambie Yesu, sikiliza haya maneno. Amen. Na natamani niishie hapo, Yesu aseme na wewe leo.
Amen.
Akamwambia Yairo maneno mawili, usiogope, amini tu. Mstari wa 36. Na shida yetu ni hofu. Hofu ni dhambi huyu. Amen. Mimi tulipohama na mke wangu saa 6 usiku, tukasema tuhamie kwenye nyumba yetu. Tumenunua eneo pale kama ekari 4.
Watu wakamegamega tunapokaa zipo kama ekari 3 sasa. Ndio tukajenga hapo. Nalima kila kitu huko, nakula kila kitu, kitaka ndimu huko napata kila kitu ndani. Lakini tulipohamia kulikuwa na grill tupu na prophet. Tukamweka kijana mmoja kukaa pale akakimbia, maana paka wanaingia kama kuna send off. Ameua paka zaidi ya 20 lakini wanaingia tu. Tukahamia wenyewe mimi na mke wangu na watoto. Asubuhi pale sebleni kuna grill lakini hakuna hivi vioo wakati ule. Tumeingia hivyo hivi. Tumeingia kwa imani, tumeiona nyumba ikiisha kwa imani. Kwamba tupo hapa nyumba inaisha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida yetu sisi imani imetikiswa sana. Anasema kwenye Luka sura ya 18 mstari wa 8, je, akija mwana wa Adamu duniani ataiona imani? Anaona misisimko tu. Huku unaomba mdomoni, Baba nisaidie, moyoni unasema si kama itawezekana huko. Sasa hayo maombi gani? Huko mdomoni unaomba Bwana nisaidie, mtoto wangu, mume wangu, we Mungu unaweza. Mdomoni, moyoni si kama inawezekana, sijui maana nimeomba muda mrefu nimechoka. Hiyo sio imani, hiyo misisimko. Amen.
Mm-mm.
Tunahitaji imani, imani inayovuka tatizo. Macho ya Martha na Maria yaliishia kwenye kaburi ya Lazaro. Macho ya Yesu yalivuka kaburi ya Lazaro.
Yes.
Imani isiyomuona mumeo inamuona Yesu mbele ya mumeo. Amen.
Yeah.
Inamuona Yesu mbele ya mkeo. Amen.
Amen.
Sisi tumehamia wenyewe. Yule kijana alikimbia, akakataa kukaa pale. Akakimbia akasema hawa paka siwaelewi. Nimetega, nimewaua, bado wanakuja. Tulipohamia sisi na mke wangu wakaja tena wengi vile vile. Alafu kikatokea kituko kingine. Pale sebleni pana hizo grili zipo na milango tumefunga. Asubuhi tunakuta kinyesi, mtu amejisaidia na majani mabichi, sijui ameingilia wapi ndani. Siku ya kwanza tukasema hii ni nini? Siku ya pili tena unakuta mzigo umemwagwa hapo sebleni na vijani vimewekwa sehemu nyembamba sana. Sio mtu alikuwa anapenyaje pembamba anajisaidia ndani. Siku ya tatu tukasema tunafanya maombi, tutamfunga huyu atakula mapapai, asipate choo, akale papai, akapigwe bomba. Tuliungurumisha maombi, hakurudi tena. Amen. Hakurudi tena. Ilikuwa mara hatujui kama amepigwa bomba au ameenda kulishwa mapapai ili apate choo, hatujui. Ikawa ndio mwisho. Tumeendelea kuishi pale mpaka leo, na wakatuita hawa wachawi mpaka serikali ya mtaa wakasema mzee wamekuroga huku mpaka wamechoka. Walinifanyia pale, watu wamekuja mchana, wamefanya mambo yao, wamerusha jogoo juu, wamechinja watoto wangu wanaona, pasua nazi, pasua mayai. Mimi niliporudi nikaenda kutafuta kitoweo. Nikafika jogoo wamewaacha. Kwenda waganga wana akili, jogoo wameondoka nao. Wameniachia mayai na nazi. Mimi na watoto wangu nimerudi nikagonga mayai tukapiga na wanangu juu. Ile nazi mwenyewe wanakuna nazi mpaka leo nikaeka kibao mwenyewe, nikapiga kukuna nazi walioniachia waganga. Nikaunga na samaki nikapiga. Shida yako hofu. Amen.
Amen.
Ukilala ukiota kidogo nakangwa we kibua, tulia. Acha hofu.
Amen.
Mimi na Yesu ninapata tabu ya nini? Ameniokoa kutoka nguvu za giza, akanihamisha, akanimimina kwenye pendo la mwana wake. Kolosai sura ya 3 mstari wa 13. Naogopa nini? Mke wangu alikuwa anaogopa mpaka amezoea. Nimeenda nyumba moja akasema hiki kimwiko kinageuka joka, nikabeba peleka chumbani, nimekificha kwenye kabati nione hilo joka linatokea, mimi niko chumbani. Mama akasema na kitupa kifimbo chake. Nilisikitika sana kifimbo changu. Akakitupa, akakichoma moto. Kuna machupa ya majini nimeenda kuchukua dukani na chupa langu. Ukifungua unapiga chafi, anarudisha nyumbani. Chumbani kwa mke wangu. Amen.
Amen.
Yupo Yesu tuliye naye kwa jina la Yesu. Haleluya. Shida yako woga, una uvimbe kidogo tu, nitakufa mimi.
Amen.
No, hafi mtu hapa. Mimi niliumwa kisukari. Ilinipata kisukari. Nilijitoboa. Siku moja nimeenda kwenye hoteli niko Morogoro Prophet. Nimepima sukari na glucose plus strip sukari 2. Nikanywa soda ya kwanza. Ni ili niongeze ni boost. Kupima tena 2. Nikanywa soda ya pili Sprite. Kupima tena 2 pale pale. Nikanywa soda ya tatu. Tumbo limejaa, pakutia soda hakuna. Na naona nakufa hii. Ngeza ujinga gani huu? Nikavaa vizuri marehemu afe fresh.
Amen.
Amen.
Na mimi nimejizira ujue. Duniani hapa mimi nimejizira kweli kweli, sio mchezo. Marehemu ave fresh. Na nikaandika karatasi yangu, nikatoa karatasi nikaandika mimi Richard Jackson Hananja, Rich Berona, na mke mmoja anaitwa Dr. Rose, na watoto na wana kadhaa, maana iko tofauti ya watoto na wana. Amen. Nikasema na nikaandika kufa kibabe sio kinyonge. Wanaume wengi wanakufa kinyonge. Nikaandika kwenye ile karatasi, mimi sukari imepanda na imeshuka haitaki kupanda. Mimi nakufa, lakini mtu atakayenyang'anya mali ya mke wangu nikifa, nitaamka kwenye sanduku nimpige roba. Kufa kibabe. Ndio maana wake zenu wananyang'anywa mali. Unakufa kinyonge, hanyang'anyi mtu hiyo. Akikabwa kidogo tu ajua kaka amerudi kunikaba. Amen. Nikaweka karatasi pembeni, nikachana vizuri, nikajipiga perfume, marehemu anukie. Nikajua nina dedi bwana, nikajinyosha kama kwa Nabii Elia. Amen. Nikanyoka nife. Usingizi umenipitia, asubuhi nimeamka napima sukari iko nomo 7. Nikachana karatasi nikatembea kama nyani dume huyu. Hamna cha sukari wala kichumvi wala kibizari. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe mwoga. Amen.
Amen.
Hatukupewa roho ya utumwa iletayo hofu. Tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Rumi sura ya 8 ule mstari wa 15, mstari wa 16, roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi wana wa Mungu. Mstari wa 18, na hesabu mateso wakati wa sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. Wa 26, kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, ugua siweza kutamkwa na mwanadamu. Wa 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 31, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? 37, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda.
Yes.
Sisi ni washindi kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatukupokea roho ya utumwa. Tuna woga, na woga ni dhambi. Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 8. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Hakuna bibi harusi mzee. Hata kama umezeeka, kubali kuolewa, utapelekwa saruni. Amen. Niliona wameoana, mzee ana miaka 80 mwanamume, yule mwanamke ana miaka 70, walioana. Yule bibi alipelekwa saruni, bibi harusi akapigwa lipstick moja blue moja ya kijani, amepigwa wanja umekaa horizontal. Yule bibi nywele zake kama zimelambwa na nyau. Mwanamke lazima ajipambe kidogo, usiwe mwanamke mgumu mgumu kama mgambo. Amen. Amen. Mgumu mgumu kama mgambo. Hata shetani akija usiku hajui mwanamke yuko wapi, mwanamume yuko wapi. Amen. Yule bibi wamempeleka saruni, anatembea bibi wa watu mwendo wana meremeta kama paka ananyemelea panya. Hawakumwimbia anafifia, anafifia, no, anameremeta. Amen. Hata kama una miaka 40 olewa bado utapigwa wanja. Amen. Ufunuo ile sura ya 21 mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na waabudio sanamu na waongo na wazinzi, kwao ni katika ziwa la moto wa kibiriti. Hiyo ndio mauti ya pili. Hofu kwa ajili ya dunia hii na uovu, watu wana hofu mno. Yupo Yesu. Amen.
Amen.
Sisi ni kama watoto kwa Mungu, hatuna haja ya kuogopa lolote. Walinikamata mapolisi, niko na mateja wangu, wakasema wewe niliwatengenezea programu ya siku 42 ya kuwapunguzia dawa za kulevya, kama alivyosema prophet, unawapunguzia bange, unawapunguzia unga, ngada na ndumu. Polisi wakanibeba peleka kwenye kituo. Nilipoingia wala sikuwa na wasiwasi, nikasema huku kama nabadilisha chumba. Mateja wakanivulia mashati yao na t-shirt zao, wakanitengenezea mto, nikalala. Nimelala na pumzika kama nabadilisha chumba. Nilijua nitatoka tu. Amen. Usiku wa manane ufunuo ukanijia prophet. Nikakumbuka Paulo na Sila waliomba, nikalifanyia kazi neno. We huna neno. Amen. Fanyia kazi neno.
Nikaamsha mateja, nikasema hapa tunaimba mapambio hapa. Kwa nguvu kituo cha polisi wasisikilizane. Tukaanza kupiga hapa mwamba mwamba mwamba, mimi ndo naongoza ngoma, milango ya mahabusu, kelele tupu mahabusu yote. Hata wakileta mtuhumiwa wasikilizani, mwamba mwamba oh mwamba mwamba. Wakasema mtoeni, anatuletea kelele, toa huyo. Wakanitoa huyo. Amen.
Amen.
Na OCD alinisingizia, nikamwambia wewe utahama da, utahama. Amehama kweli, uko mikoani huko, peleka mikoani. Mimi nipo da. Amen.
Amen.
Wala sikuogopa. Kesho yake nikaenda na mikate yangu mingi, nikamwambia niruhusuni niingie niwaletee vyakula rafiki zangu. Nikakaa hata dakika 15 mabusu. Wewe mzee unavuta bange nini? Sio bange. Huku siogopi chochote, yuko Yesu atanitoa popote.
Amen.
Hajaniacha kama alimtoa Paulo na Sila, na mimi nitatoka kama umenionea. Amen.
Amen.
Acha woga. Mwambie jirani yako acha woga.
Acha uoga.
Miaka 25 hujaolewa unapata hofu. Unasema yoyote atakayotokea mimi naruka naye. Unaolewa na mzee akitembea kama anacheza step, toka we. Subiri mumeo. Miaka 20 unataka kuolewa, unaoa unajioa. Kutunza mwanamume mwenye ndevu sio mchezo. Zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Mtoto wa mama mkwe, mamake amemkataa. Mwanamume marefu kama haya, kutunza sio mchezo. Tulia. Amen.
Amen.
Miaka 20 mimi sijaolewa, toka. Ngoja tulia. Kutunza mume sio mchezo. Utakuta unaruka kamba chanu, chanua. Amen. Acha woga. Amen. Sisi ni kama watoto kwa Mungu. Mtoto hata kama inakuja treni anarudi miguuni kwa mama yake. Mtoto mdogo akiamka asubuhi apange bajeti ya chakula. Ukimwona mtoto wa miaka 2 anapiga bajeti ya chakula, mkimbie huyo msikule. Yeye analia tu akiamka analilia andazi. Sisi tunalia kwa Mungu wetu. Mungu ana uwezo wapendwa. Amen. Mtoto mdogo akiamka analilia andazi. Una mikopo kausha damu, una vikoba haimuhusu, unadaiwa haimuhusu, unanileta utanipa andazi. Mtoto mdogo hata kama linakuja roli anarudi miguuni kwa mama yake. Hata mama yake akiwa mfupi futi 2 anarudi huko. Anajua mama atazuia train, atazuia lori. Tunarudi kwa Mungu wapendwa. Hata kama dunia ina uovu, ina mafuriko ya uovu, yupo Mungu. Amen.
Amen.
Mpakie mtoto kwenye gari, mpakie mtoto mdogo kwenye gari, funga bonge la breki. Anasema bonge la msele. Yaani mtoto mdogo hana wasiwasi. Mpakie mtu mzima, lori hilo tu bwana, ngoja ngoja ngoja, leseni hana, tulia uendeshwe. Amen. Sisi ni watoto kwa Mungu wapendwa.
Amen.
Mbebe mtoto mdogo, mrushe mtoto mdogo, anacheka. Mbebe mtoto, mbebe mtu mzima, mtaanguka wote. Bwana hapo pole pole hapo. Tulia, umebebwa. Pole pole bwana, pole pole wewe, tulia. Amen.
Amen.
Tunaye Yesu kimbilio letu.
Yes.
Sisi ni watoto wake kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama tunaomba kidogo anatusikiliza.
Amina.
Ndiyo maana mtoto hata kama hajui kusema maji, akisema mma anapewa. Amen.
Amen.
Tuseme kwa Mungu wetu. Acha hofu. Hofu ya mauti hafi mtu hapa. Zaburi ya 55 mstari wa 4. Ulalapo utaona hofu. Mithali sura ya 3 mstari wa 24. Mafuriko ya uovu yamenitia hofu. Zaburi ya 18 mstari wa 4. Hata kama kuna mafuriko ya uovu ya ushoga, hatuogopi, tunaye Yesu. Mashoga wale walinipa milioni 1, mashoga wale wanapata mshahara mmoja milioni 4 kwa mwezi. Ameandika mradi wa milioni 400. Hatuogopi katikati ya mashoga, tunaye Yesu juu ya watoto wetu. Tunaye Yesu anatushindia juu ya magonjwa. Yupo Yesu aliye kimbilio letu kwa jina la Yesu. Tumwambie Yesu, tusinyamaze. Tumwambie juu ya watoto wetu na ndoa zetu na maisha yetu. Amen.
Amen.
Unakimbilia wapi? Acha kutembea na habari mbaya. Usiogope, amini tu. Na hapa sio imani ya kuokoka, imani ya kipawa. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 9. Mwenye haki yangu ataishi imani hata imani, mwenye kusitasita roho yangu haina furaha naye. Waebrania sura ya 10 mstari wa 39. Amen. Rumi sura ya kwanza mstari wa 17. Mwenye haki wangu ataishi imani hata imani. Ukiona neno limerudiwa mara mbili, sio imani ya kuokoka tu, imani ya kipawa, imani ya zawadi. Tafsiri yangu ni hii: tunasafiri wote kwenye treni au kwenye basi, wote tumeokoka, tunaimba, tutaimba na Bwana Hosana. Gari ikiumba waimbaji watapungua, au sio? Ukiona unaendelea kuimba una imani ya kipawa. Mungu akupe imani ya kipawa na imani ya kusubiri.
Amina.
Watu wengi hawana imani ya kusubiri. Anaandika kwenye Ufunuo 13:10, Ufunuo 13:10, hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Umeombewa leo hujapona, unakata tamaa. Umeombewa leo hujapata maisha, unakata. Tunahitaji kusubiri. Walokole wengi wanayo imani ila hawana subira. Amen.
Amen.
Na hii ndio tatizo. Ngoja nimalizie. Abraham ametuletea tatizo hakusubiri. Umeingia kwenye matatizo kwa sababu hatusubiri. Ngoja wakati wa Mungu ajibu kwa wakati wake. Amen. Mtu anawekewa mkono leo basi, maana anahamia hapa, maana anahangaika. Tatizo la walokole wengi wanayo imani, hawana subira. Amen. Abraham ametoa fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5, malaika wa Bwana anamshika mkono wa Abraham. Mwanzo 14:20, Mwanzo 15 mstari wa 5, malaika wa Bwana anamshika mkono wa Abraham, anamwambia angalia uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Abrahamu angesubiri, akamparamia Hajiri, akatuletea Boko Haram na Elishababu. Subiri. Amen. Umehangaika na mlevi huyo kwa sababu hukusubiri. Huyu huyu mlevi anafaa abadilike kwa ajili ya wewe. Hajamuogopa Mungu akuogope wewe. Subiri. Umeolewa na mzee akicheka kama analia, toka. Unahangaika na mama mtu mzima, maparachichi yote yameanguka. Subiri. Mungu akupe imani na subira. Amen.
Amina.
Upo wakati wako. Mimi Mungu amebadilisha maisha yangu mwaka huu mmoja, dunia nzima imenifahamu. Mwaka huu ilikuwa niende Oman, niende Qatar, niende China.
Mmoja.
Nimekataa mwenye China. Nabembelezwa miaka 30 ya kazi, anijui mtu yote. Hakuna ananibembeleza. Traffic mimi hawanikamati saizi. Hata nikimbie vivyo ni usalama wangu. Wakinichungulia tu wasema, mzee wetu, teremka tupige picha. Yaani mimi sasa hivi nilikuwa kama kibonzo cha taifa. Mwaka huu, amen.
Amen.
Mwaka huu mmoja Bwana amebadilisha maisha yangu.
Mmoja.
Sina kazi, naishi. Nimemuona Mungu kwa majira na wakati wake kwa jina la Yesu. Kwa majira na wakati wake Bwana afanye jambo juu yako.
Amen.
Afanye jambo kwenye ndoa yako.
Amina.
Aseme neno kwa watoto wako.
Amina.
Aseme neno kwa afya yako.
Amen.
Aseme neno kwa biashara yako.
Amina.
Yesu aseme neno la uzima kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Haleluya. Acha hofu, acha papara. Mimi naondoka hapa nyumbani. Unaenda wapi? Kaa kwa wazazi, subiri. Amen. Usifanye mchezo kulipa kodi ya nyumba. Kaa. Utamwamkia baba mwenye nyumba usingizini, shikamoo, kodi iko pale pale. Wewe usifanye mchezo, subiri wakati wa Mungu. Mimi niliacha kazi, unalipwa mshahara milioni na zaidi. Na sisi wachungaji ujue, kuku kwa mchungaji, mbuzi kwa mchungaji, unazoea hayo. Ukijiondokea ovyo bila kusubiri utawaota usingizini hapo. Kuku kwa mchungaji, ukiamka unasikia kunguru, ha ha ha. Subiri mpendwa, amen. Ukikosea kuoa na kuoa utapanda gari la mkaa. Gari la mkaa kila wakati vikao waalifiki. Wanagonga gonga ka ka ka. Ndoa vikao utafikiri mna mikutano ya vyama. Vikao kila wakati. Umeshindwa kusubiri, subiri uone mkono wa Bwana. Uko wakati wako wa kufanya jambo. Miaka 60 Bwana anafanya jambo jioni. Amen. Miaka 60. Amen. Hela ya uzee ni tamu. Amen. Wenzangu nimechimba nao Tanzanite ya Arusha, nilikuwa nauza vinyago Nairobi na Arusha. Wote wamekufa waliopapalika ujanani. Mimi nipo. Amen.
Amen.
Nasinzia watu wanaleta hela. Mzee, tumeleta hela. Ile ni anapajua nyumbani kwangu. Kama viwanja vya mpira vingapi? Mzee, tumeleta hela. Sasa ibane na step up kama sitaki. Amen. Na Mkristo hutakiwi kuwa na nyumba moja, uwe na majumba. Mungu akupe majumba.
Amina.
Zaburi 122 mstari wa 6 na wa 7, utakieni Yerusalemu amani na kufanikiwa kwenye majumba yake. Ukiwa na nyumba moja sio sawa. Nyumba moja anayo kobe, anazaliwa nayo. Uwe na majumba. Watu wanaleta kodi ya nyumba, weka pale kama uitaki kwenye kiti.
Amen.
Hodi hela basi weka pale. Baadaye ndo unaamka kwenda kukagua jioni. Amen.
Amen.
Nawatakia Yesu atamke neno juu yako.
Amen.
Hiyo habari mbaya tunaiondoa.
Amina.
Hiyo hofu tunaiondoa.
Amina.
Kama una uvimbe unaondoka.
Amina.
Mume haelewi, Bwana anafanya jambo.
Mke haelewi, Bwana aseme neno.
Amen.
Aseme neno juu ya uchumba wako.
Amen.
Umechumbiwa na wachumba wengi kama timu ya mpira.
Amen.
Atokeze mmoja, Yesu afanye jambo.
Amina.
Uchumba umechukua miaka 5 kama unasomea udaktari.
Amen.
Bwana afanye jambo mwaka huu.
Amina.
Unafanya biashara ya majuto, umepanga koroboi na miko. Bwana alete vitu kutoka China.
Amina.
Kwa jina la Yesu. Tulia niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu. Tunapita kwenye changamoto na habari mbaya nyingi. Wengine wamekata tamaa hata ya kusali ibadani. Wengine kwenye ndoa wamevunjika moyo, wapo kwa ajili ya watoto wao tu. Wengine wanapita kwenye magonjwa, wamekunywa dawa, wamechoka. Zipo habari mbaya nyingi. Wengine wana kansa na kisukari. Wengine wanapita kwenye mapepo na mahangaiko mbalimbali. Wengine wanahitaji kuolewa, wanaona umri umeenda. Wanatangaziwa habari mbaya na watu, utaolewa lini? Tunafuta hizo roho za mauti na matangazo ya mauti, matangazo ya umaskini na madeni. Nipigie simu hii, simu hii inadaiwa. Toka hayo maroho kwa jina la Yesu. Tunakataa roho za umaskini, roho za changamoto za maisha, roho za kufilisika, habari mbaya ya kuliacha kanisa, habari mbaya ya kuacha kuhudumia, kutumika. Toka kwa jina la Yesu. Kila aliyepanda habari njema mbaya, tunazingoa habari mbaya kwenye madhabahu hii. Tunatangaza habari njema za uzima, habari za mafanikio na kustawi, habari za amani kwa jina la Yesu, habari za kustawi kwa jina la Yesu, habari za ushindi katika jina la Yesu, za kupona magonjwa, watoto kusikia, watoto kuelewana waliozaliwa tumbo moja kwa jina la Yesu. Hayo maroho ya mafarakano, hayo maroho ya machuki, toka. Roho za mapepo, roho za kichawi na ushirikina, toka. Achia watoto wa Mungu. Mandoto ya kipepo, achia watoto wa Mungu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Gusa maisha ya mama huyu, futa machozi yake, futa machozi ya binti huyu waliomzalisha wakamtelekeza, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Kila neno baya lilotamkiwa, maneno ya laana na mapizo, ninakataa hayo maroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka roho ya mateso, roho ya chuki, mandoto ya kipepo, achia watoto wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Roho za madeni, toka, achia kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Futa machozi ya mama huyu, futa machozi ya binti huyu katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kutana na mateso yake, hayo maroho ya uvimbe, roho za kisukari, roho za kansa, gusa, gusa maisha ya watoto wako.
Yes. Yes.
Kila habari mbaya ya mauti, toka habari mbaya ya mauti, toka kwa jina la Yesu.
Yes.
Yesu, Yesu. Amen.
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 Hallelujah.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.